Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika uwanja wa kisiasa. Hutaamini habari mbaya ambayo Rais William Ruto ambaye ni amri jeshi mkuu ameamua kuiachilia hadharani na kutetemesha ardhi ya Kenya. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Siku ya Alhamisi kulikuwa na mazishi katika kaunti ya Bomet kwa sababu waziri wake wa barabara ambaye anaitwa Davis Chirchir alipoteza mzazi, alikuwa anazikwa siku ya Alhamisi, na Rais William Ruto alikuwa miongoni mwa viongozi ambao waliweza kuhudhuria mazishi hayo, na wakati alipoingia jukwani kuwahutubia waombolezaji alitumia lugha ya kwanza, ukipenda lugha ya mama, na yale ambayo aliweza kukiri huwezi kuyaamini. Rais William Ruto kwa mara ya kwanza aliamua kukiri kwamba sasa hivi katika uongozi wake kama rais ameteseka na kung'ang'ana kutafuta uungwaji mkono katika sehemu zingine humu nchini, ili hali jamii yake kutoka eneo la Bonde la Ufa wameweza kumsaliti kisiasa kwa kutoamua kusajiliwa kama wapiga kura kabla ya 2027. Naomba tumsikize, ingawa alizungumza kwa lugha ya kwanza ama lugha ya mama, kisha baadaye nitakuwa na tafsiri kidogo na kuchanganua kwa undani, kwa sababu matamshi yake yataunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kanda hii. Tumsikize vile aliweza kukiri mwenyewe ameteseka na kung'ang'ana kutafuta uungwaji mkono kutoka sehemu zingine.
Kitinye biikab kutit 1,800,000 chetinye kipandet amawo kocheng kurayat. Okose kitinye biikab kutit nusu million chekikoit 18 years amawo kocheng kipandet. Sikokono kasit neteulia kolin akutung'ot anyalilat asomsei chebo biik alak akomi chebo gaa. Hapana, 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 hapana. Mabo iman, mabo iman ng'alechoto kabisa.
Sauti hiyo ni ya Rais William Ruto. Amesema ya kwamba katika eneo lile ambalo ni la Bonde la Ufa kufikia sasa kuna wale ambao wako na vitambulisho milioni 1.8, lakini bado hawajasajiliwa kama wapiga kura humu nchini, zoezi ambalo liliweza kuanzishwa mwishoni mwa mwezi wa tatu na uliweza kukamilika mwishoni wa mwezi jana wa nne, lakini hawakujitokeza kamwe kusajiliwa kama wapiga kura 1.8 million, huku akisema ya kwamba kuna Wakenya wengine kutoka eneo lile lake Wakalenjin nusu milioni wamefikisha miaka 18 lakini bado hawajaendea vitambulisho. Sijui kama wanatumia birth certificate ama cheti cha kuzaliwa ili kujua idadi ya wale ambao wamefikisha miaka 18 lakini bado hawajaendea vitambulisho, na kusema ya kwamba anang'ang'ana na kuteseka kutafuta uungwaji mkono kutoka sehemu zingine, lakini nyumbani anasalitiwa kisiasa kwa sababu wamekataa kusajiliwa kama wapiga kura. I want to put President William Ruto's remarks into perspective to understand why he's lamenting on low turnout when it comes to voter registration. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kila wakati tunapoziweka, utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Matamshi ya Rais William Ruto yanamaanisha nini? Point number 1, Niko Card campaign is a political threat against him in the next general elections 2027. Yani, najua vijana wa Gen Z walianzisha mchakato wa kusema Niko Card. Sasa kusajiliwa kwa Gen Z hawa ni wale ambao waliandamana 2024 kulalamikia Mswada wa pesa. Sasa anahofia kwamba huenda ni kukadi programu hii, ikiwa Ruto hatakuwa na kura za kutosha 2027, itakuwa rahisi kumng'oa mamlakani kisheria kupitia uchaguzi wa 2027. Na wakati tunatathmini na kuangalia kwa undani, kulingana na tume ya uchaguzi na mipaka humu nchini IEBC, kwa mwezi mmoja wamefaulu katika zoezi lile ambalo lilikuwa likiendelea kwa mwezi mmoja kusajili wapiga kura, wamefaulu kusajili Wakenya milioni 2.3, 2.3 million, wengi wao ni vijana wa Gen Z. Huku eneo la Mlima Kenya likiongoza, anakotoka Rigathi Gachagua wakiongoza. Kufikia sasa Mlima Kenya wamesajiliwa 423,441, yani kura milioni 423,441. Likifuatwa na eneo la Western, magharibi mwa Kenya, wamesajiliwa 228,000, yani kura 200,228 hapo, wakifuatwa na eneo la Pwani. Lakini wakati tunaangalia katika kaunti, Nairobi inaongoza kwa kusajili wapiga kura 209,965, wakifuatwa na Kiambu 97,557 na kaunti zingine. Wakati unaangalia kwa undani Bonde la Ufa, kaunti haipo popote pale kwa wale ambao wamesajiliwa kama wapiga kura. Huenda hili ndilo liliweza kuchangia Rais William Ruto kugombana na kusema ya kwamba yeye anang'ang'ana na kuteseka kutafuta kura sehemu zingine, lakini nyumbani hamna kura, kumaanisha kushindwa kutakuwa rahisi. Ndio maana anawaambia sasa imefika wakati waache na wajitenge na mchezo, waweze kusajiliwa kama wapiga kura. Kwa hivyo naona hata kile ambacho Rigathi Gachagua amekuwa akisema, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, watu wasajiliwe kama wapiga kura, ni jambo ambalo linatoa usaidizi kwa mwaniaji yeyote wa kiti chochote husika, kiwe cha uwakilishi, wodi, ubunge, magavana, urais, kiti chochote kile. Point number 2, matamshi haya yanamaanisha nini? Sifuna's new political wave or numbers factor. Najua wengi walikuwa wanamdharau Sifuna ambaye amekuwa akiendesha siasa chini ya mchakato ama mwavuli ambao unajulikana Linda Mwananchi. Vile ameonekana anajaza kila mahali, huenda ni tisho kubwa la kisiasa haswa katika uchaguzi ujao wa 2027. Huenda penye atakuwa mrengo ule ambao anaunga mkono ndio utashinda, kwa sababu Sifuna yeye ameapa liwe liwalo liwalo na liwe, hawezi kumuunga mkono Rais William Ruto. Kwa hivyo vile Sifuna anaendelea na siasa, Ruto alikuwa nadhani ya kwamba ODM itatoa usaidizi kwake, ODM ikawawanyika, chungwa likakuwa mara mbili, na Sifuna akaambia akina Linda Ground, hii ODM ya Oburu Odinga, Gladys Wanga na Junet Mohamed, enda na hiyo chungwa chungu yenu. Sasa na yeye akaanzisha Linda Mwananchi. Lakini kati ya Linda Mwananchi na Linda Ground, Mwananchi imeshika ikilinganishwa na Linda Ground ya Gladys Wanga, Junet Mohamed, Oburu Odinga ambao wanaimba two term pasipokuwa na wafuasi. Kwa hivyo Ruto ameona Linda Ground haiwezi kumsaidia na Linda Mwananchi ya Edwin Sifuna imeshika kasi kisiasa humu nchini, ndio maana alikuwa analalamika. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But I have only one request. If you are watching and you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content also at WhatsApp groups and on Facebook. And that's only we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.